Mtazamaji, hapa ni katika bahari ya Hindi, hifadhi ya Mnazi Bay iliyopo hapa mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania, ambapo leo tumepata bahati ya kutembelea katika hifadhi hii ya Ghuba kwa ajili ya kwenda kujionea utalii wa kipekee ambao unapatikana hapa nchini Tanzania. Kila anapofika mwezi wa 7 ya kila mwaka hadi mwezi wa 11 katika eneo hili la hifadhi hupata ugeni kutoka katika maeneo mbalimbali ya wanyama aina ya nyangumi ambao wanakuja kwa ajili ya kutalii, lakini pia kupumzika na kufanya mambo yao mengine mengi ambayo wahifadhi na wataalamu watakwenda kuyaelezea.
Ujio wa nyangumi tulibaini miaka mingi sana tangu wakati ambapo hifadhi imeanzishwa, na kusema kweli ni mojawapo ya sababu ambayo hii hifadhi ilianzishwa. Ilionekana kwamba ili eneo la ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma lina rasilimali nyingi ambazo kutokana na matumizi zilikuwa kwenye hatari ya kutoweka. Ndipo serikali ilipoamua kwa kushirikiana na jamii na wadau wengine kuanzisha hii hifadhi kwa lengo la kuweza kutunza hizi rasilimali, yani nyangumi, dolphin pamoja na viumbe wengine walio katika maeneo haya.
Nyangumi ni mnyama anayenyonyesha ambao tunaita yuko katika kundi la mamalia. Nyangumi anabeba mimba kwa muda miezi 12. Nyangumi anazaa mtoto mwenye kilogramu 900 hadi tani 1 hadi kilogramu 1000. Nyangumi anazaa kila baada ya miaka 3 na nyangumi mwenyewe ana uzito wa tani 40, kilogramu 40,000. Kwa hiyo angalia, chukua tembo 20, tembo hawa tunajua tembo ambao wanapatikana katika hifadhi zetu, waunganishe 20 ndio tunapata nyangumi mmoja. Kwa hiyo ni kiumbe adhimu, ni kiumbe mzuri, ni kiumbe ananyonyesha, ni kiumbe ambaye ana high parent care, anamtunza mtoto wake hadi anakuja kukua. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu kwa Watanzania na jumuiya za kimataifa kuja kumshuhudia mnyama huyu katika hifadhi yetu ya Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma iliyopo mkoani Mtwara katika kata ya Msimbati katika kijiji cha Ruvula.
Kutokana na uwepo wa wanyama hao katika eneo hili la hifadhi, kumekuwa na boti maalum inayokuwezesha wewe kwenda kufika katika eneo hilo ambalo maalum wanakuwepo wanyama hao, na hapa nahodha wa chombo hicho anaelezea uzoefu wake katika kufanya kazi hii.
Sasa nasema nina miaka takriban 5, na maana nina experience kubwa. Najua ni maeneo yapi ambayo nikienda naweza kukutana na nyangumi na ni maeneo yapi ambayo nikienda siwezi kuona nyangumi. Na ndio maana hata nikitoa boti hapa najua naelekea wapi kwa ajili ya kwenda kuangalia nyangumi. Uhakika wa usalama wao kwanza ninawahakikishia 100% kwa sababu nina uzoefu mkubwa na wale wanyama, lakini pia ni mzoefu mkubwa wa ukapteni wa boti. Sawa. Kwa hiyo na kabla sijaondoka ni lazima kwanza niwahakikishie wale watalii wangu usalama wao kwanza, na waandaa kisaikolojia kwamba isije tukaenda tukakutana na nyangumi ghafla alafu wakaanza kupaniki, kwa sababu nyangumi muda wote na saa yote unaweza ukamwona tu ametokea hapo. Kwa hiyo wewe unahitaji kupaniki, yani kuwa tu katika hali yako ile ya kawaida.
Kwa upande wa watalii nao hawakukosa cha kusema baada ya kupata nafasi ya kuona wanyama hao wakiwa wanafanya shughuli zao, ikiwemo wakiwa katika deti na masuala mengine ambayo yalikuwa yanaendelea baharini.
Hakuna siku nimeenjoy kama leo. Kwanza nimeona nyangumi tulipoenda baharini. Kubwa zaidi ni vile walivyokuwa wanacheza karibia na boti yetu, wanaruka, wengine wanafanya starehe zao. Na nyangumi ni mnyama ambaye nimegundua hana aibu yoyote. Kama tulivyoona wanaendelea na starehe zao, wengine wanacheza na boti yetu, yani kwa furaha. Licha kwamba ni wanyama ambao walikuwa hatarini kupotea, lakini kwa sasa hivi kwa ukanda wa kusini tumeelezwa kwamba ni wanyama ambao wanapenda sana kuja katika eneo hili la Msimbati kwa ajili ya starehe, kuzaliana, pia kuenjoy. Ni kama sisi binadamu tunavyoamua tunaenda Mlima Kilimanjaro, tunaenda kwenye hifadhi za wanyama. Kwa hiyo na wageni wengine wanaruhusiwa kuja Mtwara kuenjoy kwa kuona nyangumi.
Leo nimepata experience mpya kwenye maisha yangu kwenda kuona nyangumi ambayo sijawahi kuona na nimefurahi sana. Ilikuwa experience nzuri sana kwa sababu walikuwa wana swim, wanacheza. Kwa hiyo nashukuru sana. Nilikuwa nawasikia tu kwenye story, lakini leo nimepata kuona live. Kwa hiyo nimepata experience mpya na nimewajua vizuri. Pia nawakaribisha Watanzania wote kwa ujumla wenu tuje kuenjoy kama tulivyofurahi, na sio story tena, ni live kweli, wapo nyangumi. Kwa hiyo mnakaribishwa kwa wingi wenu, karibuni sana.
Nikiripoti kutoka hapa hifadhi ya bahari ya Ghuba Mnazi Bay, mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Yetu Online TV. Kwa niaba ya Mo Business, usiache kusubscribe YouTube hii ya Kusini Yetu kila siku kwa ajili ya kupata habari na matukio mbalimbali.